Kuna maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais aliyatoa, naamini wote mnafahamu. Na kwa hiyo tulikuja hapa pamoja na timu ya mkurugenzi, ofisi yangu ya mkuu wa wilaya na timu ya mkurugenzi, kuja kujiridhisha hapa tuone kuna nini kinaendelea, lakini tumepata maelezo kutoka kwa watu wa jiji na wametuambia kwamba ili eneo linatumika kama parking na wao wanakusanya mapato katika eneo hili. Lakini eneo hili wote tunafahamu kwamba ni eneo la wazi, maana yake ni eneo la umma, ni eneo la serikali. Kila mwananchi ana wajibu wa kutumia eneo hili. Kwa mkurugenzi, natoa mimi maelekezo kwako kwamba eneo hili kuanzia tarehe 1 watu wasikusanye ushuru hapa, kwa sababu lengo la maeneo ya wazi ni kusaidia wananchi wote. Lakini nyinyi kama jiji sasa mkae muweke mikakati na mipango mizuri kwamba hili eneo litatumika kwa kazi gani, ili hizo kazi ambazo mtaziweka hapa au manufaa hayo yaweze kuwasaidia wananchi wote, sio wenye magari peke yao. Mwananchi ambaye ana baskeli, ana pikipiki, anatembea kwa miguu, ili eneo ni mali yake aweze kulitumia. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 nimetoa maelekezo kwamba hatutapenda kuona hapa jiji mnakusanya ushuru hapa. Kwa hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wananchi wenzangu, mtupokee viongozi wenu. Sisi tumekuja kufanya kazi yenu. Sisi ni watumishi wenu nyinyi. Sisi sio mabosi wa kujifungia ofisini. Watie moyo na niwaombe, mna jambo lolote, karibuni ofisini, pigeni simu, mimi nitafika popote kwa muda mwafaka. Magufuli oye! Tanzania oye! Arusha oye! Mpunga mikono namna hii kwa Dr. Magufuli. Huyo ndo anaitwa rais wa wanyonge. Sawa.